Katika Sulhul Hudaybiyah ndiyo inaotupeleka katika alamiyatul Islam ama shumuliyatul Islam, ya kuwa Uislamu si dini ya sehemu moja, wala Uislamu wala Mtume Muhammad si mtume wa Jaziratul Arab, bal Uislamu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kama vile alivyozungumzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Katika mwaka wa sita katika Sulhul Hudaybiyah yatudhihirishia wazi shumuliyatul Islam ama alamiyatul Islam kwa maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya kuwa na ilikuwa mtume katika mitume waliotumilizwa akitumilizwa kwa watu wake, wengine mpaka akitumilizwa kwa watu wawili, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote katika dunia mzima. Kivipi? Wakati Bwana Mtume Muhammad kumeandikwa zile bunud, yale makubaliano, vifungu ya kuwa kusiweko vita kwa muda wa miaka 10, atakayetoka katika Uislamu kuja kwa Makureshi kuingia katika ibada ya kuabudu masanamu msimkataze, atakayetoka kwa Makureshi kuja kwenu nyinyi kutaka kuunga Uislamu mkono msimruhusu. Yaani nyinyi atakayekuwa ataka kurtadi msimkataze, lakini sisi atakayekuja kuingia katika Uislamu kukubali Muhammad usimkubali. Mtume alayhi salatu wasalam vile vifungu vyote vilivyokuwa vaandikwa akawa amevinyoshea shingo. Na hapa ndio tupata bu'dun nadhari li Rasulillah, uono wa mbali wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume ajua wazi kwamba hawa watu akili zao zimefungika ya kuwa mimi ni mtume wa hapa hapa ndani ndani tu, lakini hawajui ya kuwa mimi ni mtume ambaye nimetumilizwa aliyeko mashariki na aliyeko magharib, aliyeko kusini na aliyeko kaskazini, bimaana walioko katika dunia mzima, bal si katika ardhi peke yake, mpaka walioko mbinguni, bal si mbinguni na ardhi katika nchi kavu peke yake, mpaka walioko baharini. Mimi ni mtume kwa wao, risala yangu ni lazima ifanyaje? Ifike. Ikawa hakukuandikwa pale kifungu cha kuwa huna ruhusa kumlingania aliyoko nje ya Jaziratul Arab, kifungu hiko hakuna. Mtume alayhi salatu wasalam kwa bu'du nadhar kwamba hawa tumeafikiana sisi kusiwe na vita, madamu hakuna vita muda miaka 10, mimi nina imani ya ambaye ameishi na mimi kuritaji hoyo urongo, ambaye atataka kuja kutoka kwa wao hatomruhusu, tutatekeleza hiki kifungu, lakini tunajua wazi wao wenyewe hawataweza kuishi na kifungu kama hiki, watakuja kuvunja hii ahadi. Mwaka wa 6 na mwaka wa 7, kabla ya kufika mwaka wa 8 kwenda katika vita vya Mu'ta, Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya miaka hii miwili, mwaka wa 6 na mwaka wa 7, lau ingelikuwa Makureshi hawakuvunja ahadi ya Sulhul Hudaybiyah katika mwaka wa 8 ili ije ipatikane Fathu Makka, basi wangelikuwa wamejimaliza kiasi kikubwa zaidi ya vile walivyokaa. Ndani ya miaka hii miwili Bwana Mtume Muhammad akafanya alamiyat alislam katika upande wa da'wa. Kulikuwa na watawala wakati ule, kulikuwa na duwal na dola katika dunia,